Usaili ili kujua nani atapita. Wako wengi, lakini tunawahitaji watano wa kutuonyeshea umahiri wa upishi wa kaimati.
Na hao watano watatangazwa live. Tutawapa nafasi majaji.
Mambo live bila chenga, shoga.
Mtazamaji wa East Africa TV ambaye unatufuatilia, haya jamani, kumekucha. Kinachoendelea hapa kama ambavyo unaweza ukaona ni usaili. Tuko na majaji, the best majudges hapa jijini Dar es Salaam. Kuna judge unayemwona anahangaika, anaingia na kutoka, huyu ni Judge Florence, huyo wa katikati hapo, Judge Peter kutoka Abundance Bakery iko Mwenge. Tunaye Judge Florence kutoka Top Grill Tank Restaurant pale maeneo ya Mbezi. Tuko na Judge Eric, yeye anatokea Royal Oven Bakery ambao wametapakaa Dar es Salaam nzima, kwa kila mahali. Jamani, usaili ndio zoezi linaloendelea hapa. Tukiwaalika mamalishe lazima wafanyiwe interview, wanahojiwa kwa sababu wanaoshindana ni watano tu. Kwa hiyo tunawapataje watano? Majaji ndo wanaangalia kwa vigezo vya majaji, wanapitishwa. Kwa hiyo ndio hivyo kitu kinachoendelea hapa. Finally tutampata kinara wa pishi la Kalimati kutoka wilaya ya Kigamboni. Nakumbuka mamalishe msimu wa tatu. Jamani, tunatembea kwenye wilaya zote tano, tunawafuata huko huko na kila wilaya ina pishi lake.
Watu walioko mbele yangu kwa mamalishe waliojitokeza, tumbo la nikata. Tumbo la nikata shoga yangu. We mamalishe wote hawa kweli watano? Yaani natamani kama vile yani wangesema yani ai.
Lakini pamoja na hayo, wote mliokuja hamtaondoka mikono mitupu.
Majaji nyie. Naam.
Kuna zawadi mtakazoondoka nazo mbali na hawa watano. Hata wewe mamalishe tunakuthamini kwa kuacha shughuli zako ukakuja hapa, hautaondoka bure. Kwa hiyo mwanzo mwisho baki nasi.
Basi mimi naomba nifanye kile ambacho kimetuleta hapa wilaya ya Kigamboni, uwanja wa Machava, ikiwa ni kampeni ya mamalishe wa thamani msimu wa 3 2022. Naanza na huyu hapa.
Wa kwanza aliyepita,
Naye si mwingine, naanza chini kupanda juu, waliopita wale watano.
Ndio
Anaitwa Naomi Duma.
Naomi Duma. Makofi na vigelegele jamani kwa Naomi Duma.
Naomi Duma, popote ulipo.
Kati ya mamalishe zaidi ya 30 walioko hapa tumechagua watano kwa mujibu wa majaji. Nenda pale kwenye ile meza ya ushiriki.
Pasi na kupoteza wakati, pasi na kupoteza wakati namleta mwingine tena, naye ni Rebeka Ngonya.
Rebeka Ngonya, wapi Rebeka?
Rebeka Ngonya.
Wow, jamani mshangilieni basi mwenzenu.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Makofi na vigelegele kwa Rebeka Ngonya.
Haya, bila kupoteza wakati namleta mwingine, naye ni Fatma Juma.
Fatma Juma.
Fatma Juma, popote ulipo.
Ni wangapi huyu?
Fatma Juma, Fatma Juma. Haya, naendelea jamani, naendelea na huyu mamalishe anayefuata ni Leha Tindwa.
Mamalishe wanne. Lea Tindwa. Jamani mshangilieni Lea Tindwa jamani.
Jamani, naomba nimalize wa mwisho ili tukaanze mtanange wetu na wilaya Kigamboni. Pishi letu ni kaimati. Tunataka mambo ya haya, mimi nakwenda kumtaja wa mwisho.
Namba 5.
Naye si mwingine ni Fadhila Isa.
Fadhila Isa, uko wapi Fadhila Isa jamani?
Fadhila Isa.
Kati ya mamalishe wengi waliojitokeza, hawa watano wamekidhi vigezo kwa mujibu wa majaji ambao ndio wanasimamia zoezi la kuangalia jinsi watakavyoanza mpaka watakavyomaliza.
Wale mamalishe watano waliopitishwa na majaji wameshaanza maandalizi ya pishi la kaimati.
Imekwisha malizika. Kuna baadhi ya mamalishe kati ya wengi waliojitokeza hawa watano vinara wameshakanda unga. Kumbuka wamepewa dakika 60 tu. Kwa hiyo wapo waliomaliza kukanda unga, hatua ya sasa hivi wanasubiri hilo kando hilo la unga wa ngano wanaotumia kutoka Azania Group of Companies umuke. Jamani, mpo?
Tatu wa Mamalishe wa Thamani 2022, tupo wilaya ya Kigamboni. Pishi lililokuwa linashindanishwa hapa kupika ni pishi la kaimati. Kama ambavyo tumesema, washindi wataondoka na zawadi kemkem ambazo zimetolewa na wadhamini wetu. Kwa hiyo tunaanza na mshindi wa tano. Kama ambavyo tumetangulia kusema, Chief Judge atasema kwa nini mshindi wa tano amekuwa wa tano, kwa nini mshindi wa nne, mpaka pale tutakapopata mshindi wa kwanza. Nami naomba nimtaje mshindi wa tano, Mama Lishe. Mama Lishe oe! Mama Lishe hai! Niseme nsiseme?
Sema.
Jamani, niseme nsiseme?
Sema mama.
Jamani, mimi nasema kwa sababu tumekuja hapa kumuongezea thamani Mama Lishe, inanibidi niseme.